Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu, naomba niendelee kuwakaribisha kwenye ziara ambayo mnaendelea nayo ya kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa jana tukiwa Singida mlipotutembelea kuangalia mradi wa barabara na maelekezo ambayo mlitupatia. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kamati yako, tumeanza kutekeleza yale ambayo mmetuelekeza tukiwa Singida na tuko tayari kwa yale ambayo mtatuelekeza leo hapa Tabora kwenye ujenzi wa kiwanja cha ndege hapa Tabora. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri tuwakaribishe sana kwenye mradi huu. Kwenye taarifa ya mradi mtaona mwanzoni mkataba huu tulisaini mwaka 2017, lakini utekelezaji ukaanza mwaka jana 2023. Usanifu ambao umefanyika miaka mingi, tufanye mapitio kabla ya kutangaza manunuzi ili kuwa na picha halisi ya mawandani kule. Lakini jambo lingine ambalo nimewaelekeza waliangalie na walilete wizarani na hata kwenye kamati tutawashirikisha ni consultant anapokuwa ametoka kwenye kamba baada ya usanifu. Consultant anafanya upembuzi yakinifu, anasanifu, anamaliza, analipwa. Ikija kwenye kusimamia kile ambacho alikisanifu, anakuja consultant mwingine. Yule ambaye amesanifu vibaya hana liability yoyote. Hii na yenyewe nimewaelekeza tuliangalie. Kama inawezekana aendelee moja kwa moja ili anapoboronga basi huyo huyo tumuhold accountable. Hili nalo waheshimiwa wabunge nimeitolea maelekezo. Kwenye upande wa consultant wa nje vis-a-vis wazawa, changamoto hizi na mapungufu ambayo nimekiri yamefanyika mikononi mwa hawa ambao tunasema wanajua sana, na ndio maana yani tulipe zaidi tuwalete ili wa sasa. Kama wangekuwa wanajua sana tusingekuwa kwenye haya. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, kwa changamoto hizi nilizozitaja tumejipanga. Mkandarasi alitakiwa kumaliza mwezi huu atukabidhi uwanja, lakini kwa hizi changamoto nilizozitaja zimetulazimu tuongeze muda ili atukabidhi uwanja huu Oktoba mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo niona niliwaambie, lakini wathibitishie kwa mkwamo wa malipo ambao tumeukwamua, lakini kwa namna ambavyo tutaeleza namna ambavyo tumereview work program na mkandarasi, muda ambao tumeongeza kutoka Machi kwenda Oktoba. Oktoba hakika na wathibitishia shughuli zote zitakuwa zimekamilika, mkandarasi atakabidhi airport ili iendelee kutoa huduma kwa wanatabora pamoja na Watanzania. Kuna kitu tumejifunza na hili ni waondoe wasiwasi, tayari nimewekea maelekezo na tutalisimamia namna ya taasisi ambazo zinahusika na miundombinu kujiratibu ili kuleta ufanisi zaidi. Kwa mfano mradi huu kwenye kutoa miundombinu ili ujenzi uanze, tunaona kuhamisha nguzo za TANESCO, miundombinu ya maji, miundombinu ya TTCL imekuwa ni moja ya sababu ya kuchelewa kuanza kwa ujenzi. Lakini katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, tayari ndani ya serikali baada ya kwenda kwenye miradi mbalimbali nikaona hii imekuwa changamoto, nilimwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi akae na makatibu wakuu wenzake ili tujiratibu ndani ya serikali, na utaratibu huu unaenda vizuri. Kwa hiyo kwenye miradi inayokuja, baada ya kujua mapungufu haya, TANESCO anatakiwa kuhamisha nguzo, upande wa Wizara ya Maji na taasisi kama ni RUWASA na BUWASA na wengine, lakini miundombinu ya TTCL. Kwa hiyo ndani ya serikali tumejiratibu ili kuondoa hii changamoto ambapo miradi inachelewa kwa sababu ya hizi taasisi kutojicoordinate vizuri.
Mheshimiwa Waziri, tunaomba umsimamie mkandarasi aweze kujenga kiwanja hiki kwa ufanisi.
na aweze kujenga kwa wakati mtakaokuwa mmekubaliana. Kamati imebaini muda ambao mkandarasi amepewa wa kujenga hiki kiwanja ana muda mfupi, inawezekana kabisa mkamsimamia akajenga kwa kulipua lipua, kitu ambacho kitakuja kuleta athari kubwa sana siku za baadaye. Kwa hiyo tunaiagiza serikali imsimamie mkandarasi ajenge kwa ufanisi na kwa muda ambao mmempangia. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana mfuatilie suala la upatikanaji wa pesa za ujenzi. Mara nyingi miradi mingi, hasa hawa wajenzi wanaotoka nje, wanakuja kunufaika baada ya kumaliza mradi. Anapokuja kuleta certificate, fedha zile zinakuwa hazipo. Matokeo yake mkandarasi anaanza kuidai serikali kwa riba. Ndio maana waheshimiwa wabunge asilimia kubwa walikuwa kila wanapouliza wanauliza neno riba. Miradi mingi ya serikali hasa kwenye sekta ya kwako ya ujenzi imekuwa inaongezeka gharama zaidi kwa sababu ya kushindwa kuwalipa wakandarasi kwa muda ule wa uliopangwa. Na bahati mbaya wanufaikaji sana wa riba ni wakandarasi wanaotoka nje ya nchi. Wakandarasi wazawa, kwa kuwa anaogopa kesho na kesho kutwa hatapewa tenda, anakufa na tai shingoni, yeye hawadai riba. Kwa hiyo tunaomba kwenye eneo hili, Mheshimiwa Waziri, ulisimamie. Sisi tunakuamini, tumeona kasi ya utekelezaji wa miradi ambayo unafuatilia na watendaji wako ambao unawasimamia. Kwa hiyo tunaomba kwenye eneo hili mlisaidie taifa kupunguza gharama za miradi kupanda.
Gharama ya mkataba ni bilioni 24.627 bila ongezeko la VAT. Viwango vya ujenzi wa kiwanja, kazi zinazofanyika: kuna ujenzi wa jengo la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 120 kwa wakati mmoja. Kutakuwa na ofisi za idara mbalimbali pamoja na sehemu za biashara. Pia utajengwa ujenzi wa kufunga mnara, utajenga mnara wa kuongozea ndege juu ya jengo la abiria. Alafu kutakuwa na barabara za kuingilia kwenye uwanja wa ndege ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Pia tutajenga mifereji ya maji kwa ajili ya ku control maji yanayoingia kwenye eneo la uwanja.